Naam, ni asubuhi njema, karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari katika magazeti ya leo siku ya tarehe 8 mwezi wa 7. Hii ni Daily News Digital. Nianze ukurasa wa mbele kwenye gazeti la HabariLeo. Habari kubwa leo ambayo gazeti hili ni mambo yaliyopaisha sekta ya madini, yameandikwa kwenye gazeti hili leo ukurasa wa pili. Lakini Kafulila ataja sifa 7 za JPM zilizomuinua kimataifa. Kwenye ukurasa wa pili pia kuna undani wa habari hiyo. Waziri aliyebaki wa baraza la kwanza la Nyerere afariki dunia, utaweza kumfahamu kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini Waziri Jafo awatwisha mzigo ma RC kwenye ukurasa wa 3 utaweza kufahamu ni mafurushi ya nini hayo ambayo amewatwisha ma RC. Matapeli mkutano mkuu CCM taifa kudhibitiwa kwenye ukurasa wa 3 utaweza kufahamu pia kwa kina kabisa habari hiyo. Na habari katika picha ni ya wananchi wakitembelea maonesho maeneo mbalimbali ya maonesho ndani ya viwanja vya Mwalimu Nyerere Sabasaba kujionea maonesho ya 44 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti hili leo linaonekana hivi. Gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa leo ni ya Majaliwa kuikabidhi Simba taji. Lakini Simba ya pamba kila kona Ruangwa, na ZFF yaanza kumeguka. Lakini Mbosso akwamisha kibao kipya kwenye ukurasa wa 21 unaweza kufahamu Yanga Princess yajizatiti kufuta uteja kwa Simba. Gazeti hili pia limeandika habari hizo kwenye ukurasa wa michezo. Muonekano wake huu inaonekana hivi leo gazeti la HabariLeo ukurasa wa michezo. Nigeukia upande wa gazeti la Daily News leo hii, habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni ya JPM anastahili medali ya heshima. Anaweza kufahamu nani akasema hayo gazeti. Lakini Job Lusinde apewa heshima kama mwanasiasa nguli au mkongwe. Na Moi kufanya upasuaji wa ubongo kwa njia ya viwango vya juu Afrika. Haya, na ATCL ya okoa waliokwama nje ya nchi. Katika ukurasa wa mbele leo vichwa vya habari hivyo gazeti hili la Daily News. Muonekano wake Daily News leo linasomeka hivyo, kisha unapata nakala ili uweze kusoma undani wa habari ambazo zipo humo. Kwenye upande wa michezo, Simba ya ipamba Ruangwa, lakini Maxime kurudia alichokifanya kwa Yanga, na kocha Livingstone aamini kwamba waogeleaji watarudi katika ubora na viwango vile vile, na striker wa Alliance afikisha magoli 6 Alliance katika ligi ya wanawake. Katika ukurasa wa michezo gazeti la Daily News leo linaonekana hivi. Pata nakala yako ili uweze kusoma undani katika magazeti yote mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Ndivyo ambavyo na kuhitimishia vichwa vya habari hii leo katika magazeti yetu mawili ambayo yameletwa kwako kwa hisani kubwa kabisa ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mkondo wa Juu wa Petroli PURA, ambao hivi sasa pia wapo katika maonesho ya 44 ya Sabasaba pale katika jengo la Karume chumba namba 3. Hata leo ukienda utakutana na wataalamu nao watakufahamisha kinaga ubaga juu ya huduma zao. Mimi naitwa Brown Kalaita. Asante na nakutakia siku njema.